Kwa majina naitwa Watson Felix Mutakyawa, ni mtumishi wa neno la Mungu. Ninapenda kukaribisha katika kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Tuwe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, na kila sababu za kusema asante. Ninashukuru kwa ajili ya neema uliyotupa. Ninaomba Bwana tufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko na neno lako likafanye uponyaji ndani ya mioyo yetu, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo la siku ya leo kinasema Mungu hujivunia pale unapokuwa mtu mwema. Mungu hujivunia pale unapokuwa mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia? Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Akaweka kiulizo. Akaendelea akasema, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka uovu. Mtu mkamilifu, haleluya, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, anaendelea na kuepuka uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni sifa ambazo Mungu anajivunia kwa mtu anayempendeza. Sasa kitu cha kwanza kabisa tunapaswa kujua kitu cha kwanza, Mungu wetu ana tabia ya kujivunia. Tunaona katika familia, naweza kuta mzazi ana mtoto, lakini katika watoto wake wote kuna mtoto mmoja anajivunia. Na ukichunguza katika watoto wanaojivunia ni kwa sababu anatenda matendo mema. Yamkini anafanya vizuri darasani. Ukiangalia kadhalika kwenye huduma, unaweza kuta kuna waimbaji, lakini kuna mwimbaji mmoja, yamkini ni mchungaji aliyekuwa pale au mwinjilisti, anampenda kuliko wengine kwa sababu anafanya vema kuliko wengine, ndio maana anampenda. Kuna kuwa na sababu, yaani lazima kuwe na sababu. Hata maofisini unakuta kuna wafanyakazi wengi, lakini kuna mfanyakazi mmoja bosi ni anampenda kuliko wengine. Anakuwa na sababu na vigezo vyake. Lakini kwa Mungu naye pia ana vigezo vyake. Sasa ile roho, Mungu ndio chanzo cha hiyo roho ya kusema kupenda, kujivunia. Na kwa kuwa ametuumba kwa mfano wake, ujue kabisa the way upendo wake Mungu ulivyo na ndivyo ulivyo na kwa wanadamu kuwa na vigezo. Vigezo, hata wanadamu tuna vigezo. Na vigezo ambavyo vya Mungu ni vizuri zaidi kuliko hata vya wanadamu. Unaweza kuta kuna mwingine anampenda mwingine, anampenda rafiki yake ni kwa sababu ana pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia vigezo vya Mungu, kimoja ni ukamilifu. Kimoja ni ukamilifu. Kingine mwelekevu. Kingine ni kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa Mwanzo 6 mstari wa 9 unasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Ngoja nirudie tena usikie kwa makini hapa. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona picha kamili. Ukamilifu unafanya Mungu aenende pamoja nawe. Ukamilifu unafanya Mungu aende pamoja nawe. Tunatamani sana uwepo wa Mungu uende pamoja nasi. Tunatamani sana vizazi vyetu uwepo wa Mungu uende pamoja nao. Lakini nakwambia kama hakuna ukamilifu, basi uwepo wa Mungu hauwezi kwenda pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maisha yetu peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada Bwana. Maana tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ukamilifu unaongelea bila msaada wa Mungu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda na Mungu si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Nahitajika kuwa mkamilifu. Unawaza nini? Unanena nini? Unatenda nini? Hivyo unavyowaza vinampendeza Mungu? Hivyo unavyotenda vinampendeza Mungu? Haleluya. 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 Tunaimbaga sana ile nyimbo, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Lakini ile nyimbo unaweza kuimba rafiki yangu, kama una ukamilifu, ule uwepo hauwezi kwenda pamoja nawe. Uwepo wa Mungu hauwezi kwenda pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kipengele kingine ya Ayubu 8 mstari wa 6. Mwelekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mwelekevu. Mwelekevu, ukisoma hili neno la Mungu nasema ukiwa wewe usafi na mwelekevu, haki yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Katika maisha yetu tunatamani sana kuona haki, lakini kama una uelekevu huwezi kupata haki. Uelekevu katika mapenzi ya Mungu. Una uelekevu gani? Je, unapopata neema ya kusikia mahubiri kama haya, unachukuliaje hayo mahubiri? Unatendea kazi au unayasikia unayaacha? Unaenda nao vipi hayo mahubiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema ukiwa wewe usafi na mwelekevu. Hapa ameongea vitu viwili, usafi na uelekevu. Usafi naongelea hapa ni usafi wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu chochote ambacho kinakaa sehemu sio pake, hicho ni kichafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi sio sehemu yetu sisi ya maisha. Dhambi sio sehemu yetu sisi ya maisha. Ndio maana anasema ukiwa wewe usafi na mwelekevu. Kwa hiyo usafi peke yake hautoshi, unapaswa kuwa na mwelekevu. Ukielekezwa kitu fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine watumishi wanapata maono juu ya makanisa, kitu gani cha kufanya washarika, lakini hawataki kufanya au sio waelekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho wa siku anakuja kupata shida katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mtumishi wa Mungu anaambia washarika tufunge, kuna jambo hili na hili tufunge. Kuna tatizo limetokea tufunge. Lakini mwisho wa siku washarika hawachukui maamuzi. Uharibifu unakuja kutokea. Na ule uharibifu unakuja kugusa mpaka maisha ya washarika na kizazi chao, kwa sababu kukosa uelekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia uelekevu, ina maana ndani mwake kuna maelekezo yanatolewa. Anasema haki, yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Haki, yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Kumbe makazi yana sehemu pake ya haki kuwepo. Unaweza kuwa na makazi sehemu, lakini katika hiyo sehemu huna haki ya kukaa. Unaweza kuwa unafanya huduma sehemu, lakini unapofanya huduma hauna haki ya kuwepo mahali hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huna utendaji wa maelekezo unaopewa. Huna utendaji wa maelekezo unaopewa. Ndio maana unakosa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mithali 8 mstari wa 13 anasema kumcha Mungu. Mithali 8 mstari wa 13. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Kwa hiyo unaweza kujipima kama unamcha Mungu au umchi Mungu. Ukiwa unaona maovu then unaachekea, yamkini mtumishi katika kanisa, yamkini ni kiongozi katika kundi, na unafumbia macho unaachekea, wewe umpendezi. Yamkini ni mzazi una watoto na anafanya matendo mabaya, kwa kuwa unaonyesha eti ninawapenda sana, unaazembea, unaachekea. Mbele za Mungu wewe haumchi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia anakichukia. Kiburi na majivuno. Watu wengi wanapokuwa wapo chini, yamkini kihuduma au wanatafuta kazi, Mungu akishanyanyua wanaanza kukua, mabega anapandisha juu, kiutumishi anaanza kupandisha juu, kisa eti kaweza kutoa pepo, anaanza kupandisha mabega juu. Hiyo kitu hakitakiwi. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Mungu ananyanyua wale wanyenyekevu, wale wanaojishusha mbele za Mungu. Haijalishi una kiwango gani cha pesa, haijalishi una kiwango gani cha upako, haijalishi kuna karama ngapi Mungu amezibariki ndani mwako, unapaswa kuwa na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kiburi na majivuno, hivi vitu vinaendana. Mara nyingi mwenye kiburi anakuwa na majivuno sehemu pengine, kutokana na vitu ambavyo Mungu amembariki. Anasema njia mbovu. Njia, anaposema njia mbovu, mienendo. Mienendo yako ipo vipi mpendwa? Mienendo yako ipo vipi? Mtu anatoka kanisani, lakini akishatoka pale kanisani anaonekana ni mtu mzuri, ila akishatoka nje yangu anapoelekea akumpendezi Mungu. Anakwenda kwenye mabaa, anakwenda kwenye vijiwe vya wavuta bangi, anakwenda kukaa na kuongea na watu, kuteta maneno mabaya, kusimanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna njia nyingine machoni mwa binadamu inaonekana ni nzuri, ila machoni mwa Bwana ni mbaya na ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kinywa cha ukaidi pia anakichukia. Kinywa cha ukaidi, vinywa ambavyo vinanena maneno mabaya, vinywa ambavyo vinanena maneno ambayo yanajeruhi mioyo ya watu, vinywa ambavyo vinanena maneno ambayo yanarudisha watu nyuma baada ya kuwatia moyo. Unaona mwenzako ameimba amekosea, baada ya kumtia moyo wewe unamwachilia maneno mabaya. Unaona kabisa mtoto hajafanya vizuri darasani, unapaswa kuwa makini mzazi. Mtoto hajafanya vizuri, mtie moyo. Unapomtia moyo unamwezesha. Maneno maana anaumba, unamwezesha kunyanyuka tena. Yamkini akufeli kwa kupenda, ni bahati mbaya. Unapomtia moyo kwamba unaweza, unamnyanyua, unamtia nguvu mpya ndani mwake na kumwezesha kusonga mbele kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 17, sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 17, nao unasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Kauliza, hilo lilikuwa ni swali. Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, na wengine Eliya, na wengine Yeremia, au mmoja wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninenea mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu na kusema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Petro, heri wewe Simoni, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Target yangu hapa kusoma ile andiko ni kuonyesha kuuliza swali. Mungu alimuuliza swali Shetani kuhusu habari za Ayubu, kuwa unamwona mtumishi wangu. Katika maisha, swala la kuuliza swali ni kitu ambacho ni muhimu, lakini nategemea unauliza swali kwa lengo gani, kwa mlengo gani? Je, kwa mapenzi mazuri au mabaya? Lakini tunajifunza katika kitabu cha Ayubu ya kwamba Mungu alimuuliza Shetani kwa lengo zuri kabisa, na lengo mojawapo ni kujivunia mtu wake, mtu mwema. Lakini kuna watu wanauliza maswali kwa kukejeli. Anauliza maswali kwa kukejeli. Ni anajua, anauliza tu ili kupata kukukejeli, kukuona utasema nini, utafanya nini. Hatupasi kuenenda hivyo wapendwa. Hatupasi kuenenda hivyo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi tunapaswa kujua Mungu hujivunia pale anapokuwa na mtu mwema, na lazima tujue kabisa katika maisha yetu wema una vigezo. Kigezo kimojawapo ni ukamilifu, uelekevu, uchaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ukitaka kupende, tafute upendo kwa wanadamu. Mungu akitaka kupende, usitafute upendo kwa wanadamu, tafuta upendo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio ujumbe wa neno letu la leo. Tufunge macho tuombe. Ee Mungu, nashukuru kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Ninaomba Bwana likafanya uponyaji ndani ya mioyo yetu ili tuweze kunenda sana mapenzi yako na kupendeza kile tu leo, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen.